REFACE ni application ambayo kwa sasa imekuwa na idadi kubwa sana watumiaji wa application hiyo kutokana na kile ambacho imekuwa ikiwa offer watumiaji husika. Hii ni application ambayo inamwezesha mtumiaji kuchukua picha ya mtu akiwa katika pose fulani and then anaisync na mdundo ama nyimbo fulani na mtu huyo anakuwa anaonekana kama naimba hivi. Kwenye soko la watumiaji wa smartphone hapo ulimwenguni, hii ni application ambayo kwa sasa imekuwa na nguvu kubwa sana. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper mkongwe kutokea State, Uncle Snoopy, huyu ni jamaa ambaye wanapenda sana kuyafanya maisha yake kuwa ya furaha, na ndio maana tu kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiichafua sana page yake kwa kuweka vitu ambavyo ni vya vichekesho. Utakuta kaweka memes na video clips za kuchekesha kutokea hapa hapa Africa, and kwa asilimia kubwa post ambazo wanaziweka za vichekesho zinatokea hapa hapa Afrika, na tuliwahi kuona pia kuna moja ya post kutokea Kenya, msanii anaitwa Steve Simple Boy, na kwa hapa Bongo pia kuna mchekeshaji fulani hivi aliwahi kuiposti moja ya memes ya mchekeshaji huyo kutokea hapa Bongo. Sasa kupitia hii application ya REFACE, Uncle Snoopy hajataka impite, kwani kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amechukua documentary ya aliyekuwa mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi ambayo imeelezea maisha yake yote kipindi ambacho ni mdogo, anaanza kujihusisha na masuala ya soka mpaka kukua kwake na mataji ambayo ameyachukua. Ni short documentary and rapper Uncle Snoopy ameamua kutumia REFACE application na kujisync, yani kuibadilisha sura ya Messi na kuwa yeye na kuiposti documentary hii ambayo anaonekana yeye badala ya Messi. So kwenye hii documentary, baada ya kumuona Messi hapa anaonekana Uncle Snoopy akicheza mpira, akifunga magoli, akipokea tuzo, akipokea Ballon d'Or akiwa mdogo, the way ambavyo anaelezea ambavyo anatamani kuja kuwa mwanasoka bora. Ukimtizama Uncle Snoopy kwenye kidevu hapa, the way ambavyo anaweka mtindo wake wa ndevu, lakini pia Lionel Messi muda ambao anapenda kuachia ndevu in some ways, na jinsi ambavyo kaji sync kupitia hii REFACE application, utayaona mabadiliko kidogo sana, na mtu asipokuambia kwamba huyu hapo ni Uncle Snoopy hawezi kuamini, kutokana na kwamba kuna mfanano mkubwa sana, yani jamaa kaingia afu amefanana moja kwa moja na Lionel Messi. So hapa nakuwekea baadhi ya picha utizame, lakini pia unaweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Uncle Snoopy mwenyewe ambaye kaiposti video hii siku ya leo, na reactions za mashabiki zimekuwa ni kubwa sana, kwani tayari ina likes milioni 2 point something. Unaweza pia kutufuatilia kwenye blog yetu kupata habari kwa njia ya maandishi on www.sns.co.tz. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.